Naam. Kwa hiyo swala la kujiuliza la msingi, swala la msingi la kujiuliza katika hii aya ya tatu inayopatikana katika suratu YAASIN kama ambavyo tumetangulia kuisoma katika kipindi kilichotangulia ni kwamba limadha hadha alqadri min at-ta'kid, limadha, kwa nini, kwa nini kiwango cha taukidi kimekuwa cha namna hii? Kwa nini kiwango cha kusisitiza kimekuwa cha namna hii? Kwa nini kiwango cha kuweka mkazo kimekuwa cha namna hii? Kwa nini Allah aanze wal Qur'anil Hakim alafu innaka laminal mursalin? Kwa nini? Kwa nini kuna qasam? Kwa nini? Alafu kwa nini kuja na harfu taukidi ya inna, alafu kuja na lamu libtidai, alafu bado Allah subhanahu wa ta'ala atumie min kwa ajili ya kumfungamanisha bwana mtume na mitume wengine? Kwa nini? Haya ni maswali ya kujiuliza wakati tunasoma aya hizi mbili, wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Ni faida hii tunatakiwa tujifunze. Kwa hiyo wa hadha tarakum fil muakkadat laisa limujarradi albalaghati allafdhiyya, hizi taukidi ambazo zimejitokeza katika aya ya pili na aya ya tatu si tu kwa mrengo wa kibalagha, hapana. Allah hakuleta hivi tu kuonyesha kwamba Qur'ani na balagha sana za kimatamshi, la, hapana, bal lianna almukhatabina kanu yablughuna alghayata fi inkari risalati nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bali tu ni kwa sababu wanaozungumzishwa maneno haya, wanaofikishiwa maneno haya walikuwa wamefikia kiwango cha juu katika kumpinga Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mpaka wamefikia kiwango Allah subhanahu wa ta'ala anawanukuu katika suratu Ra'd aya ya 10 na aya ya 43, wayaqulu alladhina kafaru lasta mursala. Wamefikia kiwango hichi na wanasema wale waliokufuru, wewe si mtume. Yani haikutosha tu kwamba wewe ni mwendawazimu, wewe ni kuhani, direct wewe si mtume. Haya ni maneno ya kukatisha tamaa. Jichukulie ni wewe ni fundi umeme au ni fundi makanika katika gereji za magari au ni mjuzi wa kitu fulani na unakifanya kwa umahiri mzuri tu, alafu watu wanakuja wanakwambia wewe si fundi, huna ujualo. Yani ni kwamba wamekukatisha tamaa kwa 100%. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamfariji Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na asije akapatwa na hali ya kukata tamaa kama binadamu, akamwambia aseme qul kafa billahi shahidan baini wa bainakum wa man indahu ilmu lkitab. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Bwana Mtume, sema kafa billahi shahida, yatosha tu Mwenyezi Mungu kuwa ni shahidi, kama mimi ni mtume, yeye ndo anajua. Baini wa bainakum, ni shahidi kati yangu mimi na kati yenu nyinyi. Lakini tu si Mwenyezi Mungu kwamba likawa jambo hili mbona ni geni, la, wa man indahu ilmu lkitabi, na wale ambao wamepewa ilmu ya kitabu wanazo ishara na dalili ya kuonyesha kwamba mimi ni mtume. Kwa walifikia kiwango cha kukanusha cha namna hii cha kumwambia mtume lasta mursala, wewe si mtume. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaja na taukidi zaidi ya moja. Na hapo sitaki nikunyime faida na kupeleka kidogo katika ilmu al-maani, katika fani albalagha, tukajifunze kidogo namna ya kuwafikishia watu habari. Habari haifikishwi tu hivi hivi, habari inafikishwa ala muktadha alhali, kulingana na muktadha alhal. Na tukizungumzia muktadha alhal katika fani hii tunamaanisha ni umri wa watu. Watu wazima watafikishiwa kwa namna ya utu uzima wao, watoto wadogo kabisa wanafikishiwa habari kulingana na udogo wao. Lakini pia ala qadri aluqul, akili za watu zinapokea kiasi gani. Ukizungumza na mwanachuoni kuna namna ya kuzungumza na mwanachuoni. Ukizungumza na mtu jahil kuna namna ya kuzungumza na mtu jahil.
Haiwezekani unazungumza na mtu jahil alafu umpe habari kama unampa habari mwanachuoni, hawezi kukuelewa. Kikubwa ataona umempigia tu kelele. Lakini pia muktadha alhal, tunaangalia sehemu ya huzuni tufikishe huzuni, sehemu ya furaha tufikishe furaha, isijekuwa sehemu ya furaha tukafikisha huzuni tukaharibu furaha ya watu. Kwa hiyo katika mrengo wa kibalagha kuna namna ya kufikisha habari. Wanachuoni wa fani hii wamegawa katika namna tatu ufikishaji wa habari. Wamesema kuna alkhabaru alibtidai, alafu kuna alkhabaru at-talabi, alafu kuna alkhabaru alinkari. Amma alkhabaru alibtidai huwa alkhabaru alladhi yulqa ila mukhatab khali dhihni min alhukm fala yahtaju almutakallim ila tawkidin. Wanatuambia wanachuoni wa fani ya balagha, alkhabaru alibtidai ni habari gani hiyo? Wanasema ni ile habari ambayo hufikishwa kwa mwenye kuzungumzishwa, kwa mwenye kupewa habari ambaye ni khali dhihn, ubongo wake, moyo wake haujui kuhusu habari hiyo, ndo kwanza inamfikia habari. Hapa mzungumzaji ataifikisha habari wala hahitaji kutumia taukidi ya aina yoyote. Sawa useme alilmu nafi'un, ilmu ni yenye kunufaisha kwa yule ambaye hajui kabisa kama ilmu ni yenye kunufaisha. Kwa hiyo hata katika suratu YAASIN, kama ingekuwa habari hii imewafikia hawa wapingaji, makafiri hawa, washirikina hawa, katika namna ambayo hawajui kabisa kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni mtume, Allah angesema tu Bismillahir Rahmanir Rahim, YAASIN anta rasul. Ingekuwa hivyo tu, YAASIN wewe ni mtume. Lakini waliopewa habari si kwamba ni khalu dhihn, kwamba dhihni zao eti ziko tupu, hazijui habari kuhusu mtume. Kwa hiyo ndio khabarul ibtidai. Al-khabarul ibtidai ni ile habari ambayo unampelekea mtu ambaye hatambui kuhusu jambo ambalo unamfikishia, hahitaji kumwekea mkazo katika maneno, hahitaji. Alafu kuna al-khabaru talabi. Al-khabaru talabi huwa al-khabaru alladhi yulqa ila mukhatabin mutaraddidin au shakin fil hukm. Habari ambayo inaitwa at-talabi ni ile habari ambayo hufikishwa kwa mwenye kuzungumzishwa, kwa mwenye kupewa habari ambaye ni mutaraddid, yani au shakin, kwa maana kwamba mutaraddid maana ni mtu mwenye shaka, anajua hichi kitu lakini hana uhakika wa moja kwa moja kwamba ndivyo hivyo au sivyo. Anajua kwamba al-ilmu nafi'un, ilmu ni yenye kunufaisha, lakini anashaka na unufaishaji wa ilmu. Kwa hiyo hapa mtoaji wa habari fayuakidu al-khabar, hapa ataiwekea mkazo habari kwa taukidi moja au zaidi ya moja kulingana na kiwango cha shaka aliyokuwa nayo mtu. Ndio hapa tutasema sasa innal ilma nafi'un, hakika ilmu ni yenye kunufaisha ili kumtoa shaka. Kwa hiyo na hapa katika surati YAASIN Allah angesema YAASIN innaka rasulun, kama ingekuwa hawa makafiri wapingaji wanashaka shaka na utume wa bwana mtume, kwa sababu kuna shaka alafu kuna huna shaka lakini jeuri. Hapa ni kwa yule mwenye shaka. Ingekuwa wanashaka shaka kuhusu utume wa bwana mtume, Allah angesema YAASIN innaka rasulun, na wala asingekuja YAASIN wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Ingekuwa tu YAASIN innaka rasul, tosha kwa mtu ambaye anashaka shaka. Lakini sasa al-khabaru al-inkari, ambayo ndio aina ya tatu ya ufikishaji wa habari, hii ni habari ya watu ambao wanajua fika jambo ni hili, lakini ni jeuri na kiburi katika kupinga. Huwa al-khabaru alladhi yulqa ila mukhatabin munkiri al-hukm, ni habari ambayo Inafikishwa kwa mwenye kupewa habari ambaye tabia yake ni mwenye kuchukia hukumu na kuipinga vikali. Hapa sasa mzungumzaji atahitaji aweke taukidi zaidi ya moja kulingana na upingaji wa huyo mtu. Sasa kwa kufika kiwango cha kusema lasta mursala, wewe si mtume, hiki ni kiwango cha juu sana cha upingaji, ni kiwango cha ujeuri na kiburi. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akaja na taukidi zaidi ya moja. Mtu huyu tutamwambia innal ilma lanafi'un, hakika elimu bila shaka ni yenye kunufaisha. Na bado tunaweza tukamwambia wallahi innal ilma lanafi'un, na hapa kwa Mwenyezi Mungu hakika elimu bila shaka ni yenye kunufaisha, kwa maana ya kwamba wewe utake usitake, elimu ni yenye kunufaisha, huwezi kuzuia hilo. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akaja YAASIN wal Qur'anil Hakim, na hapa kwa Qur'ani yenye hikma, innaka, hakika wewe Muhammad, hata kama watapinga, laminal mursalin, ni miongoni mwa mitume waliotumwa, hakuna shaka juu ya hilo. Ufikishaji wa habari unategemea na yule unayempelekea habari. Hivyo ndivyo tukisoma balagha inatusomesha. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya msingi ambavyo ningeweza kushare na nyinyi. Twende mbali kidogo sasa. Famal maqsudu biqaulihi subhanahu innaka laminal mursalin duna innaka rasul, maksudio hasa ya kusema innaka laminal mursalin na asiseme innaka rasul, makusudio hasa ni nini? Makusudio laisa biithbati risala fahasbe, hapa si lengo tu kufikisha kwamba mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni mtume, si hivyo tu. Wa innama idkhalu nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi jama'ati ar-rusuli alladhina istafahum Allahu ala marri al-usur, mpaka Allah kusema innaka, hakika wewe, laminal mursalin, ni miongoni mwa waliotumwa. Hasa ni kumuingiza bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuwa katika zumratul mursalin, katika kundi la mitume waliotangulia ambao wamepita katika zama zilizotangulia, ya kwamba na yeye ni miongoni mwao hao. Liyubayina, ili kubainisha, anna risalatahum tidadun lirisalatihim, kuonyesha pia ya kwamba bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam utume wake, ujumbe wake ni mwendelezo wa jumbe zilizotangulia kama vile ilivyokuwa kwa mitume wengine, ya kwamba walianza huko, lakini hitimisho ni kufikia kwa bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala kwa bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Kwa bwana mtume ndio dini inakuja kukamilika. Kwa hiyo bwana mtume alikuwa ni mwendelezo wa jumbe zilizotangulia kama ilivyofikishwa na mitume wengine, lakini Allah subhanahu wa ta'ala alitaka kuhitimisha hapa kwa bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio Allah akasema innaka, hakika wewe, laminal mursalini, ni miongoni mwa waliotumwa, si mtume tu, bali wewe na wale waliotumwa nyote mko kwenye lengo hili moja. Wa anna da'watahu hiya da'watu at-tauhid allati da'a ilaiha jami'ul anbiya, na kwamba pia ulinganiaji wake, wito wake kuwaita watu kwa Mwenyezi Mungu ni ule ule wito kulenga katika umoja wa Allah subhanahu wa ta'ala, kama ambavyo wamefanya manabii waliotangulia. Walaqad ba'athna fi kulli ummati rasula an i'budu llaha wajtanibu at-taghuti. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivyo, anasema walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, Tumepeleka katika kila umma mtume. Ani'budullaha wajtanibu taghuti, kwa ani ya mufassira, ani'budullaha, ya kwamba awaambie muabuduni Mwenyezi Mungu, wajtanibu taghut, na wajiepushe na taghut. Wote wanaita katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wote manabii wameita katika wahdatul ilahiyya, watu wote waelekee sehemu hii moja. Mitume wote kwa pamoja wamekuja kulingania umoja. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akamuingiza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika zumratul mursalin, katika jamaatul mursalin, katika maukabil mursalin. Kwa hiyo katika aya hii kuna mengi ya kujifunza. Madha tuallimuna hadhihi alaya? Aya hii innaka laminal mursalin, tukisoma tunadadavua mambo gani? Ni mambo pia ya kuyapata hayo ya kujifunza. Tunajifunza ithbatu risalatihi. Kwanza tumejifunza jinsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyouthibitisha utume wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hakika wewe ni miongoni mwa waliotumwa, kwa maana ya kwamba yeye ni mtume. Lakini takrimuhu biilhaqihi bisafwati rusul, ni kumkarimu Bwana Mtume ya kwamba yeye yupo miongoni mwa mitume wengine, wala asije akajisi kwamba yeye ndio wa pekee. Hapana, bali na yeye pia ni kama mitume wengine waliotumwa. Lakini takriru wahdati risalati ilahiyya, kuonyesha ukaririshaji na mwendelezo wa ujumbe wa kimungu ambao ulianzishwa na wale mitume waliotangulia, na yeye Bwana Mtume anakuja kuhitimisha. Tasliyatu qalbihi bi anna tariqahu huwa tariqu ikhwanihi min al-anbiya, pia ni kuupa faraja. Aya hii inampa faraja Bwana Mtume ya kwamba njia aliyoshika yeye ndiyo njia ile ile ya ndugu zake manabii waliotangulia. Lakini ni iqamatul hujja ala munkirihi. Na kubwa kabisa ambalo ndio tumelisoma hapo punde ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anasimamisha hujja kwa nguvu kwa wale ambao wanapinga utume wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Twende dipu zaidi. Tukienda dipu zaidi, aya hii imeundwa kwa kutumia herufi 8. Aya hii imeundwa kwa kutumia herufi 8 tu. Katika hizo kuna alif, kisha kuna mim, kuna ye, kuna nun, kuna kaf, kuna sin, kuna lam, alafu kuna re. Tukija katika anasirul huruf, katika duru za kiherufi ambayo ni duru za kiulimwengu tulizozizungumza katika baadhi ya darasa zilizotangulia, tunaona kuna al-unsuru nari, al-unsuru turabi, wal hawai, wal mai. Hizi ni duru nne ambazo tunaweza kuziangalia hizi herufi zimecheza sehemu gani katika hizi duru nne. Tazama vizuri. Ukija kwenye alif, ambapo alifu zenyewe zipo mbili katika aya hii innaka laminal mursalin. Alifu zipo mbili, nazo zote zimecheza katika al-unsuru nari, katika duru ya moto. Alafu kuna mim, na mim nazo zimejitokeza kadhaa, mbili, ambayo laminal mursalin, mim ya mwanzo na mim ya pili, nazo pia mim hizi zimecheza katika duru ya moto. Alafu kuna ye ni moja tu katika aya hii, nayo imecheza katika duru ya udongo aturabi. Kisha kuna nun, nazo ni mbili, na hapa pia zimecheza katika kuna nuni la minal mursalin, nun ni mbili zimecheza katika duru ya udongo. Alafu kuna kaf na sin pia zimecheza katika duru ya hewa. Alafu kuna lam ambazo zipo tatu na re zimecheza katika duru ya maji. Tukijifunza katika mfumo sasa wa hii aya ipo katika duru gani kwa ujumla? Je, aya hii ni turabi, ni nari, ni hawai, ni mai? Tunakuja katika kupima kuangalia kwamba ni duru gani ambayo ina nguvu zaidi kuliko duru zote. Wanazuoni wa ilmu al-huruf Wanatuambia ya kwamba al-unsuru nari aqwa min al-unsuri at-turabi wat-turabi aqwa min al-hawai wal-hawai aqwa min al-mai, kwamba nuru ya moto ndio nuru yenye nguvu kuliko nuru zote. Na kwa kuwa nuru ya moto kuna herufi ya alif, nayo imetokeza katika kiwango cha daraja la kwanza ambacho kinaitwa martaba, na hiyo alifu zenyewe zipo mbili. Alafu katika duru hiyo hiyo katika daraja ya thania kuna mimu nazo zipo mbili. Kwa vyovyote itakavyokuwa, kwa sababu turabi herufi zake hapa zimejitokeza katika daraja za chini, daraja na thania, na ukija katika hawai na mai daraja zote zimeanzia kwenye daraja. Basi hapa aya hii itakuwa ni al-ayatun nariya, ni aya yenye duru ya moto, kama ambavyo tumejifunza katika aya ya pili wal Qur'anil Hakim, nayo pia vile vile imetokea katika duru ya moto, kwa sababu herufi zake za moto zimechukua daraja za juu zaidi na ni nyingi. Na hivyo hivyo pia katika aya hii duru ya moto ndio ambayo imeibeba aya hii. Kuna nini katika duru ya moto? Tutakuja kusoma insha Allahu Taala katika darasa lilotangulia, kutumia herufi moja baada ya nyingine katika kuchambua jinsi zinavyoweza kutumika na kufanyika kazi insha Allahu Taala. Tukutane katika kipindi kijacho kumalizia aya hii ya tatu. Kipindi chako ni Siri Zilizojificha katika Suratu YAASIN. Khairul kalam ma qalla wa dalla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.